Hebu tena twenzetu tusonge mbele zaidi. Episode inayofuata ndo hii hapa sasa, bonge la movie, bonge la kazi, mashine safi, wanaita Pastor Dickson. Tupo na huyu mwamba wa miamba mwite Mr. Home Studios. Home Studios kutoka Bomang'ombe opposite na Shell ya Munuo, lakini ofisi ya pili ipo pale opposite na Kivulini Bar. Yupo pale TikTok, Facebook pamoja na WhatsApp. Wai mapema zaidi kwa ajili ya kupata huduma bora zaidi. Muuzaji wa kompyuta HP, Dell, Fujitsu, Lenovo, Acer, lakini pia laptop original zenye kukaa na chaji kwa muda mrefu unazipata pale original kabisa, ni ndani ya mzee mzima bwana Home Studios. Bomang'ombe pale ndipo walipo. Computers accessories zinapatikana pale kuanzia keyboards, mouse hadi diski, vyote vinapatikana. English movie series, single movie, animations, zote quality unazipata pale kwa huyu mwamba wa miamba. PC games, sport mission puzzles, lakini pia education games zote quality unazipata pale kwa mawasiliano zaidi 0754 54 69 00, lakini pia 0759 46 01 24 ni namba za simu. Ofisini kwetu tunapatikana pale opposite na Sheli ya Munuo, lakini ofisi ya pili ni mtaa wa Kivulini. Kwetu Bomang'ombe pale mambo ni sedere bien. Karibu sana katika episodi ya tatu, Pastor Dickson. Hii hapa inasonga mbele zaidi, twenzetu tusonge mbele. Basi jamaa akashahakikishiwa kwamba Jumapili ya leo inayofuata kutakuwepo na miujiza. Sasa Jumapili iliyofuata nakwambia, watu wakiwa kanisani wanashangaa kuna maiti imeletwa pale. Watu wengine si hawajui kinachoendelea, lakini tayari wameshatengeneza mzee mzima, maiti imeletwa hapo hapo kanisani kwa Pastor Dickson. Watu wapo kwenye kipindi cha kuabudu. Pastor Dickson ametulia pale mbele akiwa sambamba na Pastor Tony.
Destiny changer. You are the destiny changer.
Ni mbadilisha hatima,
Change a
njoo ubadilishe hatima yetu.
destiny today. You will change a destiny, a destiny.
Wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Leo Mungu anakwenda kubadilisha hatima yao.
Your
Wakati hiyo sasa, watu wakiwa wamezama wanamwabudu Mungu, Pastor Dickson akapiga magoti pale chini karibu kabisa na ile maiti.
Beloved, God is about to do.
Anasema Mungu ni mtenda miujiza.
Young man, what is his name?
Jina lake anaitwa nani huyo?
Israel.
Anasema anaitwa Israel.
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 And after Jacob fought with God,
Anasema baada ya Yakobo kupigana na malaika,
bless me.
alisema sitakuachilia malaika mpaka pale utakaponibariki. Basi malaika alipoona Yakobo akipigana naye kwa muda mrefu, alimbariki na akamwambia kuanzia leo utaitwa Israel.
Glory. The Israel.
Sasa Israel ni mali ya Mungu.
Israel, God. That God not
Israel ni kilichobarikiwa. Kwa maana hiyo Israel hakiwezi kufa. Kwa maana hiyo, kwa sababu ya jina Israel hatakufa bali ataishi. Ataishi tena. Kaanza kunena kwa lugha. Pastor Dickson akaanza kunena kwa lugha. Israel, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, kama ni mtu wa Mungu nimeitwa, nyanyuka.
of God. Right? Rebekesco vratatata telebosco papapande sopretete.
Riamashanda rikabasha.
Kadabashadiboso. Israel,
Israel, Israel, Israel.
Israel, Israel. I be a man of God.
Kama mimi ni mtu wa Mungu, kama nimeitwa na Mungu,
Kivrakados kebatete bashanda dabaso preketete. The Bible says, go into the world
Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili,
and wonders shall follow you.
mkatende ishara na maajabu.
Raise.
Ninalitumia jina la Mungu.
This is just
ili nikatende miujiza, nikaonyeshe ishara na maajabu ya jina la Yesu.
waiting for Jesus. I am not the born goat. I am not a goat. I am a lion.
Lile tukio lipo live.
Israel, Israel, Israel.
Israel, Israel, Israel.
If I be a man of
Kama mimi ni mtu wa Mungu, simama. E Bwana we. Uweze vile tukio lipo live, mtu akasimama, watu hawakuamini. Israeli anatoa mapamba kwenye mapua, ameamka. Lile tukio lipo live, linafuatiliwa na watu wa kutosha kwenye mitandao ya kijamii. E Bwana we, Mungu ametenda muujiza, Israeli amesimama. Watu waka, Mungu wangu, Israeli huyo hapo. Sasa wakaanza kurejesha utukufu na kuambia, kaanza kumrejeshea Mungu utukufu kwamba Israeli amefufuliwa. A man of God, mtu wa Mungu amemfufua Israel. Nakwambia siku hiyo ilikuwa ni balaa, ilikuwa ni hatari. Jamaa akamaliza tukio la kufufua, kaenda mbele pale akasujudu, kapiga magoti akimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemtendea. Mungu
Lord, what do we say to
amefanya muujiza. Sasa wakati hiyo baada ya tukio, Pastor Tony akasimama.
let's take
Mwambie mwenzako Mungu anakupenda.
this. First of all, we have
Kwanza kabisa niwaambie matangazo kadhaa. Huduma yetu imekuwa ikifanya matukio kadri siku za vizuri kusonga mbele, na Jumatano ya leo pia tutakuwa na maombi. Lakini wakati wanaendelea, mara ghafla kuna mama mmoja akaingia na mtoto. Anasema, baba, naomba unisaidie.
woman, what is
Naomba unisaidie. Mama, shida yako nini? Mchungaji, ni ndugu yangu huyo hapa. Ni miaka mingi imepita sasa, haoni.
been blind for many years?
Amekuwa kipofu kwa miaka mingi.
More kiss for Papa.
Anasema Mungu anakwenda kutenda. Baba, zungumza nao. Sasa ule muujiza wa kufufua mtu ulikuwa ni muujiza wa kuigiza. Sasa huyu ameletwa ni really.
They say power.
Yaani huyu ni kipofu kweli.
Wow. Yeah, I just said.
Unajua
And almost immediately,
kama niweza kumfufua mtu, huyu kipofu ni nani?
I am wowed.
Huyu ni, yani huyu ni chapu tu.
Is she one of us? Excess power.
Anasema ipo nguvu. Ipo nguvu.
The children of God should not be blind.
Watoto wa Mungu hawezi kuwa vipofu.
God to be blind. Never.
Watoto wa Mungu hawezi kuwa vipofu kamwe.
But you see, I like to say yes when God has said no.
Lakini unaona kwa nini inakuwa hivi? Hakuna, yani mwanadamu akisema hapana, Mungu hawezi kusema hapana.
I was closing my eyes. It was the gift of healing, living.
Sasa nataka nikwambie, Mungu anakwenda kuachilia uponyaji,
Jesus, you get.
unakwenda kupokea. Lakini kwa sasa hivi nitakwenda kukufanyia kitu ambacho upako huu utakuwa si wa kawaida.
What I can do for you though, Sunday.
Wewe wiki hii tumeshafufua mfu.
Bless you. Men order their
Wiki ijayo wewe ndio utakaye kwenda kufuata. Kwa maana wiki ijayo wewe ndio utakaye kwenda kufunguliwa.
pre-order it Sunday.
Jumapili ijayo nataka niwahakikishie, upo muujiza mwingine nyumbani mwa Bwana. Upo muujiza mwingine nyumbani mwa Bwana.
Then
Upofu wake unakwenda kuisha.
make sure he's not healed by anybody.
Si amekosa matibabu popote. Sasa Mungu wangu huyu ninayemwabudu, Jumapili ijayo anakwenda kumfungua. Wiki hii hapa tushafufua mfu. Nimechoka, nguvu zimeisha. Kwa hiyo Jumapili ijayo nakusanya power. Nakusanya power. Lazima huyu mtu afunguliwe. Maskini Mungu, mama alikuja na matarajio, taka mtoto wake afunguliwe, lakini ndio hiyo.
Excuse me.
Lakini Pastor Tony akasema hapana, hapa ni kwenye nyumba ya Mungu, mtu hawezi kuondoka hivi hivi hajaombewa. Pastor Tony ikabidi awasimamishe mama na mtoto wake ili aweze kuwaombea angalau. Mtu hawezi kuja kwenye nyumba ya Mungu eti aondoke hivi hivi hajaombewa. Hapana.
Do you believe Jesus?
Unamwamini Yesu?
Hold this mic.
Shikilia hii maiki hapa. Pastor Tony kabidi amuombee mtumishi wa Mungu.
That is above every.
Anasema ni jina moja tu lililopo juu. Hakuna jina jingine zaidi ya jina la Yesu.
By which they shall be saved.
Ndilo jina liwezalo kusaidia.
At the mention of the name of Jesus,
Ninalitaja jina la Yesu.
this goes.
Upofu huu uondoke kwa jina la Yesu.
Command this blindness to
Ninauamuru upofu huu uondoke. The might of name of Jesus.
That spirit of blindness.
Hii roho ya upofu.
Of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Come out.
Come out.
And never return.
Never return.
Is healed.
Mgonjwa akapiga chini. Huwezi amini. Huyu alikuwa haoni kweli. Pastor Tony kamwombea. Huwezi amini. In the name of Jesus. Pastor anashangaa, Pastor Tony kamwombea yule jamaa anaona kweli. Huo ni muujiza wa kweli. Achana na wakao ule ambao wameigiza. Pastor Tony kamwombea huyu jamaa. Huyu jamaa ameona kweli. Hadi pastor mwenyewe anashangaa. Mungu wangu we. Wao wameigiza, lakini Pastor Tony kafanya really. Dada Deki walai akachukua maiki.
This is my son.
This is my son. Hey.
The proud father.
Mimi ndo baba yake.
The father is tired.
Kama jinsi baba alivyo, ndivyo na mtoto alivyo.
This altar
Ni neema ya hii madhabahu.
is a good son.
Hakika Mungu ni mwema. Lakini lile tukio lilimdhoofisha sana pasta. Baadaye yupo huku amekasirika mara ghafla. Kuna binti akaingia. Oh.
Such a beacon of lights.
Oh jamani, ipo nuru ionekanayo machoni pako. Karibu keti hapa. Karibu, karibu keti. Asante.
Pastor Dickson,
Pastor Dickson
you are something else out there.
anasema ni uko nje, we ni kitu kingine kabisa.
Doing?
Anasema ni Bwana anafanya, sio mimi.
Like your church and
Ninalipenda kanisa lako, ninapenda kuwa mshirika wako pia.
Look like my member.
Anasema jamani, unaonekana yani
so how is everything?
vipi, kila kitu kipo vizuri?
Okay.
Anasema ndio.
I may take my leave now.
Mimi naweza kuondoka sasa. Unaondoka?
Yeah, before you go.
Kabla hujaondoka, njoo. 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 Njoo nikupe chakula cha Bwana. Njoo.
Oh.
Oh.
Kudos. Oof.
Auf.
Oh. Double portion.
Tena mara nyingine.
Mm. You are so full.
Hakika umejaa upako.
You remind me
Unajua uliponikumbatia kuna nguvu fulani imeingia kwako.
of rod of power.
Kwa hiyo utaitumia hiyo kama fimbo.
It's Red Sea.
Kumbuka ile fimbo ambayo Musa aliitumia kupasua bahari ya Shamu, ndio nguvu ambayo nimekuwekea. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Great peace.
Nenda kwa amani. Hau. Jamaa akiangalia virembo namna hii ndo anapagawa zaidi.
Respect what? You feel like I don't respect yourself.
Ghafla katika upande wa pili asikia sauti, kelele.
Exactly.
Jiheshimu, jiheshimu, jiheshimu.
You too shout everywhere.
So no problem.
Get out.
Kuna jamaa mmoja amekuja na mkewe.
Pastor, well done.
Pastor, samahani. Samahani kwa kuingia ofisini kwako kwa magomvi. Akamcheki binti.
Pastor, I'm tired.
Pastor, nimechoka.
I'm tired of this woman.
Nimechoka kwa huyu mwanamke.
Don't respect me.
Haniheshimu.
Eh? Does the Bible not say?
Hivi Biblia inasema hivi. Biblia inasema mwanamke amheshimu mumewe na mumewe ampende mkewe.
From his left.
Anasema sikiliza, nimechoka. Umesikia?
Yeah.
Umesikia? Tulia.
You both of you want to fight
Kwa nini nyinyi wawili mnagombana?
of your man of God.
Eti kwa nini mnagombana? Anasema ni yeye.
Don't have shame. Can I
Hujui.
It is.
Umesikia?
Disrespectful.
Namba, unapaswa kumheshimu.
Pastor, I'm sorry.
Samahani mchungaji.
Pastor, sorry.
Samahani mchungaji.
Chief,
Chief.
Pastor.
Ndio pastor.
I want to have a word with your wife.
Nataka nizungumze na mkeo.
Naomba usogee nje kidogo.
No problem, eh?
Hamna shida mchungaji.
Talk to
Ongea naye, mwambie, zungumza naye. Anaenda nje bana, ninaongea na pastor. Pastor akamtoa mzee baba ili aweze kuzungumza na bibie, mke wa jamaa. Akamcheki. Huyu pastor huyu.
Your husband
Your husband
doesn't satisfy you.
sio mwanaume sahihi kwako.
You look sex stuff.
Akuridhiki, akuridhishi.
No, it's fine, relax, relax.
Relax, relax, relax.
You can be free.
Wewe kuwa huru.
Your husband, a man doing it.
Hem, jieleze. Mume wako anaonekana ni kama vile kuna mambo fulani chumbani ya kuridhishi. Hame umejuaje mchungaji?
Like I said,
Akamwambia sasa mimi nisijui wakati mimi ni mtu wa Mungu. Yaani ninasikia kwenye sikio langu la kushoto kwamba mume wako hakuridhishi.
I hear from my left ear. And snake in the
Alafu
nuclear eclipse.
nikwambie kitu.
Pastor, how do you know these styles?
Hivi haya mambo yote umeyajulia wapi pastor? Sikiliza, mimi nina sikio.
Spiritual.
Mungu anazungumza na mimi.
No.
Ananiambia kwamba kila siku umekuwa ni ugomvi kati yako na mumeo.
No.
Unahitaji huduma fulani, mume wako akupatii.
It's not worship.
Sasa ulishawahi kuona wapi mtu anakula hashibi akawa na afya njema?
Please help.
Huwezi kuwa na afya njema.
I heard you help
Na nisaidie pastor. Akaniambia nasikia sauti ya Bwana ikisema ninapaswa kukusaidia.
now that you have opened
Sasa umefunguliwa. Moyo wako utafunguliwa, miguu yako itafunguliwa.
your legs.
Hey!
It's fine, don't vibrate.
Usitetemeke, usitetemeke, usifanye fujo.
Don't make a mess. Do you agree?
Je, upo tayari?
Pastor, but my husband.
Pastor, mume wangu yupo hapa. Akamwambia sikiliza,
Your husband is a mere mortal.
huyo mume wako mwache akae nje huko. Njoo.
Name will be out of the book of I choose to.
Njoo. Upokee uzima.
I'll handle him.
Akasema sawa, nakubali.
What you do now, go call him and wait there so I can talk to him.
Basi nitakupa appointment. Nenda.
You are excited, not
Nenda kazungumze naye.
to see the of a holy man of God.
Utakapopata nafasi unatakiwa uje nikupe tiba.
Thank you so much.
Okay, sawa. Sawa mchungaji. Yaani mchungaji kamwambia eti kama anataka mume wake aweze kumshughulikia vizuri, inabidi aweze kuja kukutana kwanza na man of God.
Yes. No.
Haya. Kamuita mume wake pale, kafanya naye maombi mawili matatu.
I have
Anasema ninalo neno kutoka kwa Mungu kwa ajili yako.
Stop suspecting your wife.
Acha kumshuku mkeo.
You suspect her too much. And your marriage
Unamshuku sana. Unaweka ndoa yako kwenye matatizo.
needs to she will
Mke wako ndio msaidizi wako. Ili atimize malengo yako, unapaswa kumlinda, kumtunza.
down. Do you understand?
Umenielewa?
Pastor.
Stop it.
Acha kumlaumu.
With her friends. Let her go out.
Mwache afurahi na marafiki zake, mwache ajichanganye na mabinti wenzake, mwache na uhuru wake.
Let the fellow.
Usimlinde sana.
She wants to meet somebody, let her.
Mwache, kama anataka kukutana na mtu mwache.
Love will not try. Do you
Uaminifu ndo kitu bora. Muamini mkeo. Hicho ndo kitu kikubwa zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pastor, thank you so much, eh?
Pastor, asante sana.
You have saved my marriage.
Asante, nadhani unaweza kwenda kuiokoa ndoa yangu. Ndoa yangu ikawa salama.
Eh?
Basi ngoja nikuachie angalau sadaka yangu kidogo. Asante kwa kunisaidia. Pastor kacheki.
Thank you, Pastor.
Anena kwa lugha tu.
Pray for you. You sow a seed, I have to water it.
Bible.
Anasema asante kwa mbegu hii, kwa sadaka hii.
Go, lege, lege.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amen.
Hapo ulipotoa paongeze, pamwagike. Amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Thank you Pastor. Basi mambo yakaenda hivyo. Sasa baadaye jamaa akarejea zake nyumbani. Arejea nyumbani, kafika nyumbani, anakutana na surprise. Anamkuta mama yake.
Mama yake mzazi. Huyu ni mama yake mzazi kabisa na Pastor Dickson. Ameletwa nyumbani pale ni mgonjwa.
You lost your
Anambia Pastor Dickson, hivi umepoteza akili yako? Eh? Pastor.
Good evening, Mommy.
Habari za jioni mama.
You remember I'm your mother.
Hivi unakumbuka mimi ni mama yako?
Safe.
Eti
I've been calling you.
nimekuwa nikikupigia simu lakini upokei simu zangu wala unipigii simu.
Calls back.
I had a very...
Anasema ni kweli,
I need to rest.
nimehangaika mchana kutwa na maombi, nahitaji angalau kupumzika kwanza.
You're ruining your
Anasema nasikia unaliharibu kanisa la baba yako.
Dissolves the board.
Unaliharibu kanisa la baba yako.
See, don't
Nimepata hizi habari ni Pastor Dickson.
have built that.
Unachokifanya sio kitu kizuri. Baba yako alitengeneza kanisa zuri, lakini nasikia unaliharibu kanisa la baba yako.
Time
Anaambia baba yangu wakati wake umepita na huu ni wakati wangu sasa.
has on the church now.
Ninaliendesha kanisa mimi kwa sasa hivi.
Church.
Masuala ya baba kulitengeneza kanisa yanatokea wapi?
My house. Control me like a little.
Alafu unakuja nyumbani kwangu unaanza kunicontrol mimi kama mtoto mdogo.
You've ruined everything.
Anaambia umeharibu.
You will turn.
Umeharibu kila kitu. Yaani natamani baba yako afufuke sasa hivi aone ujinga na upuuzi unaofanya. Bwana, hayo ndo mambo mazito, mambo makubwa, mambo hatari ambayo yanapatikana katika picha hii wanaita Pastor Dickson kutoka mitaa Home of the Family. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada, tukutane vema zaidi katika episodi inayofuata katika mashine ya ukweli. Hii wanaita Pastor Dickson. Asante na karibu tena.